Hi YouTube, karibuni tena kwenye chaneli yangu. Kama wewe ni mgeni, basi naomba uhakikishe umesubscribe ili uweze kupata video zangu kiurahisi kabisa. Na ili uweze kupata notification ya video zangu mpya, basi hakikisha umebonyeza alama ya kengele iliyopo jirani na neno subscribe. Basi ungana nami mwanzo mpaka mwisho wa video hii ili nawe uweze kunufaika. Karibuni sana. Okay. Leo tunaenda kuongelea namna ya kuondoa ya kufanya meno yako yaweze kuwa meupe. Wengi mnasumbuliwa na tatizo la meno kufubaa. Yaani sio wengi, yaani ni shida ambayo inajitokeza sana sana sana. Na I hope wengi mtakuwa mnatamani kabisa kuwa na meno meupe, maana ni hata ukitabasamu mbele za watu at least yanavutia. Na ni rahisi tu kufanya meno yako meupe, lakini unatakiwa uwe mvumilivu, sio kitu cha siku moja. Lakini ukifuata njia ambazo nitaenda kufundisha sasa hivi, basi niamini kwamba meno yako yatakuwa meupe na tabasamu yako itarudi. So ungana nami mwanzo mpaka mwisho wa video hii, na usahau kusubscribe katika chaneli yangu, maana mengi yanakuja mazuri ili tuweze kwenda sambamba. Okay. Kwanza tunatakiwa kujua kwamba sidhani kama kuna mtu ambaye amezaliwa na meno ambayo yamefubaa. Wengi meno yanavyoanza kuota yanapokuwa mdogo yanakuwa ni meupe na ni mazuri, lakini meno yetu tunaharibu sisi wenyewe kutokana na vitu mbalimbali, especially vyakula ambavyo tunakula, vyakula vyenye sukari nyingi, vyenye chumvi nyingi, ni vyakula ambavyo vinasababisha meno yetu yabadilike kwa kasi kubwa sana. Na lakini kwa namna ya kutibu tatizo hilo ni kwanza kabisa unatakiwa upige mswaki at least mara mbili kwa siku, yaani hiyo ndo at least mara mbili kwa siku. Basi unapoamka asubuhi make sure umepiga mswaki na dawa yako ya mswaki kabisa. Jioni kabla ya kulala pia make sure umepiga mswaki. Ukifanya hivyo basi nakuhakikishia kwamba meno yako at least yatakuwa mazuri, maana unakuwa rahisi kutoa ule uchafu ambao upo kwenye meno. Lakini pia tu asubuhi, usiku ukala ukawa na ule uchafu, ni rahisi meno yako kuharibika. Lakini kwa wale ambao meno yameharibika sana, basi kuna tiba ambayo inatumika kutoa nini? Yaani kutoa ile rangi katika meno yako, kutoa meno ambayo yamefubaa yaweze kuwa meupe kama yangu. Mimi of course nilikuwa nina meno ambayo yamefubaa sana kwa sababu nilikuwa napenda kula sana vitu vyenye sukari, lakini sijaacha kula vitu vyenye sukari, lakini natumia hii tiba ambayo ndio inanisaidia, na niliambiwa na rafiki yangu, lakini pia nikafanya research, nikaingia kwenye blog mbalimbali, nikaingia YouTube, nikaona kweli hii kitu inawezekana inafanya kazi. Nikajaribu kutumia na kama mnavyoona meno yangu sasa hivi ni meupe. Yeah. So unachotakiwa kufanya, make sure una hii bicarbonate soda au baking soda. Bicarbonate soda inauzwa kwa gharama nafuu mno. Yaani inauzwa kwa gharama shilingi kama nimenunua hii I think 1000. So wewe unapoenda dukani nunua bicarbonate soda, sio baking powder, baking soda. Na unaponunua hii bicarbonate soda ndio tunaanza katika matumizi yake. Sasa matumizi yako hivi, unahakikisha unakuwa na limao na hii bicarbonate soda. So unachukua limao unalikamua. Ukishalikamua limao lako, unachukua na kijiko kimoja cha chai cha baking soda, unachanganya ule mchanganyiko wa limao na baking soda, unauacha kwa muda wa dakika 5 ili uweze kujichanganya vizuri. Kisha baada ya hapo unachukua mswaki, yani ule mchanganyiko ndio unakuwa dawa yako ya mswaki sasa. Ule mswaki wako unaweka katika ule mchanganyiko, kisha una blush meno yako. Blush yani sugua mpaka kote, kona zote za meno yako. Kama tunavyojua baking soda ina uwezo wa kusafisha mpaka tiles au vigae au choo, sink la choo nini, basi na meno yako pia yanatakata hivyo hivyo. Lakini unapotumia hii method, naomba nikukumbushe kwamba usitumie kila siku, kwa sababu baking soda ukitumia sana ina tabia ya kuchubua fizi za ngozi yako, fizi za meno I mean. So unatakiwa utumie baking soda at least mara moja kwa wiki. Yaani make sure kila labda unapanga. Mfano mimi hapa napenda kutumia weekend, maybe Jumamosi au Jumapili. So labda weekend, labda jioni nachukua zangu baking soda na limao, nachanganya, nasugua meno yangu, basi naendelea kudunda. Hivyo itakusaidia kwa meno meupe, na majibu utakuja kunipa hapa. Mimi mwenyewe sasa hivi na meno meupe kama unavyoona.
Sina shida kabisa kabisa kabisa. So kama umependa video hii, basi naomba usubscribe, ulike, ushare na comment. Usisahau kushare marafiki zako pia waweze kujifunza, kwa maana ni kitu kizuri sana na ni tatizo la wengi, wadada kwa wakaka. Ya tuwe na meno meupe. Meno ambayo yamefubaa sio mazuri kiukweli. Meno meupe yanavutia, hata unavyocheka yanavutia, kila kitu yanavutia hivyo. Kwa hiyo hiyo ndio tiba pekee ambayo nina uhakika nayo. Mimi katika chaneli yangu siwapi vitu ambavyo sina uhakika navyo. Na hapa kitu ambacho nina uhakika nacho na ninajua kitawasaidia endapo utafanya kama nilivyokuelekeza. Lakini narudia tena, usifanye kila siku, maana ngozi zako hizi fizi zitachubuka. Kwa hiyo fanya at least mara moja kwa wiki tu. Nashukuru kwa kuangalia, nasema kwaherini.